Ala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Al-ikhwa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bila ya kusahau masahaba zake Mtume waliojitolea kwa mali na kwa nafsi zao na kuutetea Uislamu wakaufikisha huku kwetu katika sura kama hii unayoiona. Na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie radhi zake zende kwa wote watakaofuata mwenendo kama wao mpaka siku ya Kiyama. Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini pia Mheshimiwa amiri wangu wa TAMPRO, naomba pokea tu hivyo. Amiri wangu wa TAMPRO nikimwita amiri ananikatalia, ananiambia amiri ni wewe, lakini sasa wewe ndio amiri wa TAMPRO, pokea hivyo hivyo. Lakini pia namuona mzee mwenzangu hapo, Mheshimiwa Dr. Pasi Semili. Sisi tumekuwa pamoja kwenye TAMPRO huko nyuma kabla ya amiri wangu wa sasa hajaingia kwenye nafasi yake. Nishukuru TAMPRO na nikushukuru amiri kwa kuandaa mkongamano hili hasa kwa ajili ya vijana. Wakati nikukushukuru, nikuombe, makongamano kama haya yalitakiwa yafanyike sana. Kwa nini? Sababu yangu ni hivi: mwanadamu kwa ujumla wake ni kiumbe wa kitabia, hapati tabia zake kama viumbe wengine wa kitabia wanavyopata tabia zao. Kuna ndege mmoja anaitwa bundi, ni kiumbe wa kitabia, analala mchana, anaamka usiku, anatafuta chakula chake usiku, analia kwa huzuni na kwa furaha usiku. Ikitokea ameruka mchana, sio binadamu, hata ndege wenzake hushangaa, huyu mchana anatafuta nini? Na ikitokea katua juu la paa ya nyumba yako mchana, atatafutwa shehe kwamba bundi kaja nyumbani kwetu, kuna kila dalili hakuna usalama. Anafanya hivyo yeye, mwanawe, mjukuu wake, na hawana tuition program. Tabia yao ni hiyo. Lakini mwanadamu hayuko hivyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, jalia uwe wewe ni mtu wa Tanga. Sisemi mtu wa Tanga, nasema jalia uwe mtu wa Tanga. Alafu pata mwanamke wa Kitanga safi. Bila shaka mtazaa mtoto wa Kitanga safi kabisa. Ila mtoto huyu hawezi kuchukua tabia zenu mpaka mtakapomfundisha. Msipomfundisha atachukua tabia za watu wengine. Sasa hili jambo la msingi sana. Amiri ni kushukuru kuwaita wa vijana, nasema kazi hii ifanyike mara kwa mara, kwa sababu mwanadamu anarithishwa, hapati automatiki, anarithishwa. Mpendwa hapa anasema uzalendo ni kupenda nchi yake. Mtu anafundishwa namna ya kuipenda nchi yake. Kwa hivyo hili swala la kimalezi ni swala la muhimu sana. Wenzetu, nikisema hivyo maana yangu ni hivi, kijiografia sisi ni Watanzania, sina haya. Mna tabia vijana nyie kutaka dalili kila mazungumzo. Sisi ni Watanzania, sina dalili. Hii kijiografia sisi ni Watanzania. Kijamii ndani ya Tanzania sisi ni Waislamu. Wenzetu kijamii wanawaelimisha sana vijana wao. Sisi tuko nyuma sana kuwaelimisha vijana wetu. Tuipaswa tukae nao hapa kwa kiwango kikubwa cha kutosha, na jambo hili liwe mara kwa mara. Hilo jambo langu la kwanza. Jambo langu la pili kwenu ninyi vijana, naomba tuelewe ifuatavyo. Inawezekana hili jambo likawa mbali na fikra zenu, lakini pokeeni. Miaka ya 80 kurudi nyuma, hatukuwa na shule ya Kiislamu hata moja. Kutoka miaka ya 82 mpaka kuja leo, kati ya 82 mpaka 90 tulikuwa na shule za Kiislamu mbili. Lakini hivi tunavyozungumza tuna shule za Kiislamu zaidi ya 300. Ule msamiati wa Waislamu hawataki kusoma, wapendi kusema, unajibiwa na lugha hii. Waarabu wanasema lisanul hali afsahu, kueleza jambo kwa kitendo ni fasaha zaidi kuliko kusema kwa maneno. Sasa vijana wangu, muda mfupi ujao, lugha inayotumika sasa pengine ndio inaeleweka vizuri, tunakwenda kushuhudia. Ili neno linatumika sana sasa. Muda mfupi ujao tunakwenda kushuhudia kufanana kwa vijana kwa mambo mengi kama sio yote, wa vijana wetu wa Kiislamu na hata wasiokuwa Waislamu watakwenda kufanana, wote wamesoma. Watakwenda kufanana, wote wana vyeti. Watakwenda kufanana, wote wana digrii. Unapokuwa na watu wa namna hiyo na unataka kuchagua, unachagua nini? Huko nyuma qualification zilikuwa zikiwaangusha sana vijana wa Kiislamu, lakini huko tunakokwenda tunakwenda kufanana vitu vingi vya namna hiyo. Kidini huwa tunasema mchagueni kuwa kiongozi wenu anayejua zaidi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wakiwa mnawachagua wote wanalingana katika hivyo, basi mchagueni aliyetangulia katika Uislamu. Ikiwa wote wanafanana, basi mchagueni aliye na tabia nzuri zaidi kuliko mwenziwe. Kwa hivyo huko tunapokwenda, qualification itakuwa sio tatizo tena, kila mtu anazo, lakini lazima kuwe na sifa za ziada. Lazima kuwe na sifa za ziada zitakazokufanyeni watu waone hatuwezi kumchukua huyu wala huyu, tutamchukua huyu kwa sababu ya sifa zake za kiziada, kama vile uadilifu, uaminifu, ukweli, nidhamu ya fedha kama ilivyosema hapa. Yote ninayoyataja, sema chochote kajisogeza hapa makusudi, nimemuelewa. Mimi ni Mnyamwezi wa Pwani, kwa hivyo naelewa vizuri sana vitu hivi, ingawa kuna dakika 10 za shehe wa mkoa hapa, sisemi nazichukua, nasema tu nasema tu. Kwa hivyo ukweli, uaminifu, yote haya ningeweza kuyapa maelezo ya dalili na vielelezo vya kutosha kwa nini hizi ni sifa za ziada, na hata nidhamu ya fedha kama ambavyo imeelezwa hapa katika mtoa mada wa mwanzo akizungumzia habari ya fursa na akitaja habari ya nidhamu ya fedha. Kwa hivyo tunahitaji sana watu wenye sifa za ziada, na ninyi mnazo sifa za ziada kwa sababu Mnaongozwa na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo lingine Uislamu unatukataza, hasa nyinyi vijana, la takunu immaa, msiwe wafuata mkumbo, msiwe wafuata mkumbo. Kufuata mkumbo kumeathiri watu wengi sana. Ukitaka mfano mzuri wa kulielewa hili, kamtafute mtu anayevuta sigara, sio kwa kutumwa na mimi, muulize tu, hivi ulianzaje sigara? Ilikuwa ni amri ya wazazi? Ilikuwa amri ya serikali? Ilikuwa amri ya Wizara ya Afya? Au ilikuwaje? Utaona kwa kiwango kikubwa ni mkumbo tu. Kaona mtu anavuta sigara amependeza, akaona na mie nitapendeza. Kwa hivyo alianza kwa mkumbo, akavuta sigara, ikasogea ikawa hamu, anavuta sigara, ikasogea ikawa tabia, anavuta sigara. Ikifikia hatua ya tabia, hata ukimwambia unaona hivyo unavyokohoa, hiyo ni sigara, atakwambia bwana, wangapi wanakohoa na wavuti sigara? Lili jambo limekwisha jenga tabia katika mwili wake. Kwa hiyo Uislamu unatutaka tusiwe watu wa kufuata mkumbo mpaka tukawa wagonjwa kama wavuta sigara kwa kufuata mkumbo. Tusisikie watu wanasema unaandamana na wewe unaandamana. Usiwe mfuata mkumbo. Muislamu anatakiwa kutafakari vizuri sana kila analolifanya. Ukitaka kufanya jambo lote, zingatia mwisho wa jambo hilo, nini itakuwa tija yake. Amiri, nishukuru, nikuombe tufanye vikao na vijana wetu mara kwa mara ili tuweze kuwarithisha tunayoyakusudia, kwa sababu hawawezi kuyapata tu kwa sababu ni vijana wa Kiislamu. Lazima wafundishwe, lazima waelimishwe. Baba na mama Mzaramo wasipomfundisha mtoto wao Kizaramo, hawezi kuongea Kizaramo kwa sababu tu baba na mama ni Mzaramo. Lazima afundishwe, na vijana wetu lazima tuwafundishe kile ambacho tunakusudia, na hakuna namna isipokuwa ni kukutana nao, tena kukutana nao katika misingi hii ya kuwaheshimu. Tunawaita wao kama sisi tumewaita wao, lugha hasa wao ndio waheshimiwa, tumewaita, tunataka watusikilize, ingawa kinyume chake huwa wanaonekana walio mbele ndio waheshimiwa. Hakiwa waheshimiwa, sasa wewe unangoja wakusikilize watu nini? Wakikukatalia hawa ndio waheshimiwa. Kwa hivyo tunahitaji sana tuwaenzi katika jambo hili la muhimu sana. Nisisitize kwa kusema, vijana wangu, msiwe wafata mkumbo, sikilizeni viongozi wenu, sikilizeni maelekezo, na kila mnachokifanya Mtume anatutaka, kila unalotaka kulifanya zingatia mwisho wa jambo hilo, nini yatakuwa matokeo yake. Niseme kama alivyosema wasemaji, maneno mazuri ni machache yenye kuelekeza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.